Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Tabulele. Tabulele.
Sema Yanga Afrika.
Tabulele.
Sema Yanga Afrika.
Tabulele.
Yanga Afrika.
Hebu mwambie wewe kwa sababu ni mtani wako.
Tabulele. Aongea bwana, utani tu, utani tu. Utani wa jadi. Utani wa jadi.
Mimi sielewi sasa.
Muulize huyu hapa.
Tabulele.
Tabulele ra. Ra. Nisikilize nikwambie. Unajua mashabiki wa Simba panapohitajika kusema ukweli, tuseme ukweli kwa niaba ya kuisaidia klabu. Tuache uchawa. Unajua ukiwa chawa, klabu ikifanya vibaya unasifia. Mimi niliwaambiaje? Jamani, hii backline mbili Inonga na Chamaloni hawawezi wakacheza sehemu moja. Wote ni mastaa wale. Nani wa kumtuma mwenzake?
Unampa zawadi.
Huku.
Chukua kwanza. Chukua zawadi. Chukua soda.
Wewe, sasa kimetokea nini? Tumepigwa hamsa 5 mbele ya wake zetu, mbele ya familia, uwanja full house, tunapigwa 5. Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Ifikie hatua tujitathmini na tujikubali kwamba madhaifu yetu yako wapi. Upangaji wa kikosi ni mbovu. Huwezi kwanza timu una winga moja, wenzako wameweka mawinga mawili. Unategemea nini? Tumepigwa kama mbwa koko. Kuna kupigwa na kupigwa. Yaani mimi siumii sana. Na enjoy.
Wewe, hebu lia kwanza kama mbwa koko.
Bwana Frenki, 5.
5. Kwanza leo ni tarehe 5 ndugu zangu waandishi wa habari. Leo ni tarehe 5, siku ambayo mashabiki wa Young Africans, mmoja wapo ni mimi, nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Leo tuko ugenini, tumepata ushindi wa goli 5-1. Huu ushindi una maana gani? Ushindi una maana kwamba tulikuwa tuna deni kubwa. Deni namba 1 kwamba mtani wetu alitukimbia Tanga pale, akapata magoli ya penalti yale, magoli ambayo uhakika na yafunga mimi nikiwa nyumbani na wife, magoli ya penalti ya. Leo ndani ya uwanja mkubwa, ndani ya klabu bora ambayo uhakika katika vilabu 10 inagombania nafasi moja kuwa klabu moja bara Afrika. Tuko na majanti wa Afrika, tuko na watu wakubwa, wakina wale Mamelodi, wakina National Al Ahly, tuko na vilabu vikubwa kwenye nafasi hii moja. Kesho na kesho kutwa ukisikia Yanga ni klabu namba 1 Afrika, usishangae. Manake ubora tumeuona. Simba amecheza na huyo Mwarabu, wametoka sare hapa, wametoka na sare kule. Simba akaondoka. Leo nataka nimwambie Simba, nenda kwa Mwarabu mwambie hivi, yule jamaa anayesumbua wa Afrika, nani Waarabu wengi, leo kanikanda goli 5, ili Mwarabu napokuja kukutana naye hajue password zangu. Usipomwambia Mwarabu nampiga 5 hapo uwanja wa Taifa.
Umemlipia Al Ahly.
Namlipia Al Ahly. Lakini cha mwisho ni washukuru sana viongozi wa Yanga Afrika kwa kutengeneza full squad ambayo haikupi matokeo nyumbani tu, inakupa matokeo ugenini. Leo tuko ugenini leo. Leo Simba ndio mwenyewe. Ndio maana wale waliokuwa wanasema taifa ni mbali, hapa ni wapi? Hapa ni kwa Mkapwa. Kwa Mkapwa. Kwa Mkapwa.
Umesikia?
Kwa Mkapwa. Yeah.
Mimi nakumbuka siku ambayo Engineer Hersi Said anaingia madarakani. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Na vikumbuka vitu viwili tatu tu ambavyo Engineer Hersi Said aliwaamanisha wanachama wa Dar es Salaam Young Africans siku ambao wako kwenye mkutano mkuu. Kwa sababu nakumbuka aliwaambia Yanga mtakusanya vikombe vyote vya ligi. Ni kweli alikusanya ngao ya hisani, akachukua FA, akachukua NBC. Na akahakikishia wanachama kwamba ataenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kila mtu alishuhudia Yanga anakwenda fainali ya mashindano ya mashindano ya shirikisho fainali, na kama sio kanuni Yanga alikuwa anachukua ubingwa. Yote kwa yote, mimi na mwangalia engineer aliingia ana spirit moja ya kuhakikisha yale yote Yanga waliokuwa wanashindwa kuyafanya leo yeye amekwenda kuyaweka,
Shika ni kushika, pokea,
kuhakikisha kwamba Yanga wanakwenda kuyaweka sawa. Hakuna kiongozi yoyote aliyoingia katika Dar es Salaam Young Africa kuja kuyafanya yale wakati haya yote ambayo ameyafanya engineer. Naongea na wewe leo tarehe 5 niko hapa. Hakuna kiongozi yoyote wa Yanga tokea Yanga ianzishwe ambaye ana historia nzuri ya kwenye uongozi kama Engineer Hersi Said. Mimi kwa akili zangu timamu, laiti kama ningekuwa na uwezo, Ningeenda kuonana na yule kijana ambaye ni ana umri mdogo katika soka letu la Tanzania. Tusiangalie Usimba na Uyanga, tuangalie ni kijana ambaye anatengeneza vipi soka la upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu tuliangalia pre-season Simba tulikimbilia Uturuki, Yanga walikaa hapo F Town, ni sehemu ndogo, lakini wakajifungia, wakahakikisha wanatengeneza kitu, na leo hii tunakwenda kuona impact ya Dar es Salaam Young Africa.
Upo tayari kurudi Yanga? Sababu mpira sio dini.
Mimi hapa nimeongea na Ali, Yanga hii ya Gamondi, uongozi wa engineer, natamani kwenda Yanga.
Upo tayari?
Karibu. Karibu.
Natamani kwenda Yanga.
Karibu naumia.
Na ninatamani kwenda kule kwa sababu ya furaha hii. Si gani mimi nishawahi kuongea na wewe ni shahidi, ulishawahi kunihoji.
Ndio.
Simba siifurahii, sifurahii na matokeo ya Simba. Watu wakaniambia wewe chizi, huyu kocha katoka kwao kaja hapa kwa kazi moja. Mimi nikawaambia hivi, ndugu yangu huyu, asante brother.
Weka mfukoni. Asante.
Mimi nikasema hivi, huyu sio kocha. Sio kocha kivipi? Kwa kocha yoyote mwenye CV nzuri duniani hauwezi ukampanga Aishi Manula.
Ndio.
Kwa CV yoyote duniani huwezi kumpanga Aishi Manula.
Duniani Kwani
Aishi Manula mimi namheshimu sana, ni golikipa wangu, namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo amenifanyia ndani ya klabu yangu. Lakini nikuulize, Aishi Manula alikuwa nje ya ushindani ndani ya miezi mingapi? Sio minne, miezi 6. Alikuwa miezi 6.
huenda ndio ameamka vizuri leo japo kuna kamvua.
Huu ni mpira, sio mapenzi blaza. Huu ni mpira. Aishi Manula tumemwona ameenda kufanyia operation. Tumemwona alikuwa anatafuta fitness game. Amecheza mechi gani ya ushindani blaza?
Bana, wewe una kitu utafika mbali.
Sasa unapocheza training, mazoezi ni tofauti na mechi kama hizi dabi. Kwa hiyo kuna muda lazima tuongee ukweli.
Wewe una jambo utafika mbali.
Mpira wa miguu unachezwa wazi. Mpira unachezwa wazi.
Msikize Daudi.
Huyu, ujue huyu ana akili nyingi sana, atafika mbali sana.
Mimi naongea mpira blaza. Kila siku nilikuwa naongea habari ya mpira. Simba hatuna furaha. Watu wanakaa pembezoni wanatukana na matusi. Wanaongea kwamba huyu ni kocha hajawahi kufungwa. Nikasema ipo siku tutakuja kuaibika. Beki tuliokuwa nao wote wanacheza type moja ya kuchezea mpira wake. Angalia, tunapigiwa touch, tumepigiwa touch kuanzia hafu ya uwanja mpaka goli. Kwa hiyo ni jinsi gani tumekutana na timu ambayo ina quality kubwa. Tuamini, kila siku nilikuwa naongea Yanga ni top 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 performance Tanzania. Nasema hivi, Dar es Salaam Young Africans ni top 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 performance Tanzania. Hiyo haina ubishi. Yanga ni klabu bora Tanzania. Mimi ni Simba, lazima nikiri hilo blaza.
Nani amekuvutia pale Yanga?
Wewe
Nikisema Yanga, nikisema timu ni wachezaji kuanzia golikipa mpaka nambari 11, kwa sababu siwezi kusema mchezaji mmoja, wachezaji wote wa damu wa Yanga. Angalia kwenye press conference ambao msemaji wangu mkuu amekiri kwa kinywa chake kwamba Yanga wana wachezaji ambao wanapambana damu kwa jasho kuipambania Yanga. Sasa mimi ni nani niongee tofauti na yeye?
Huyu ana kitu atafika mbali.
Sijui naelewa. Kwa hiyo mimi lazima siku zote nilikuwa naongea Yanga wanatuzidi kila kitu, kwa sababu sisi tunang'ang'ania kitu kimoja. Tukikaa na Yanga kuna kitu kimoja ambacho kinatupumbaza, na hicho kitu mimi nakuhakikishia Engineer Hersi Said akiwa hai kama hakufa Yanga anakwenda kukifuta Tanzania hii, kwa sababu sisi tumeloa kwenye lobo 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 ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu sasa hivi Yanga, angalia, tulikuwa tunatupia mawe ya kwamba hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tulikuwa tunawatupia mawe. Yale mawe engineer ameyaokota na akatengeneza foundation. Nazungumzia msingi, matunda yake. Mimi naomba waendelee kumsupport Engineer Hersi Said, ni kijana mdogo. Ni kijana mdogo, mimi na uhakika kabisa kuna kitu atakwenda kuwafanyia Yanga katika nchi hii ambacho Simba bado hajakifanya.
Au Yanga. Au Yanga. Au Yanga.
Na naamini kabisa kwamba Yanga atakwenda kuleta ubingwa hapa Tanzania kabla ya Simba.
Shukrani sana.
Wewe una kitu utafika mbali.
Shukrani sana.
Hamna shida bwana.